Kumekuwa na ushindanishwaji mwingi katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakiwa wanafanya top 10, hata sisi pia tumekuwa tukifanya top 10. Sasa mara nyingi zimekuwa za pisikali, wanawake wazuri na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo nikasema hebu kwanza nidondoshe hii top 10 ambayo imeombwa sana, kwa sababu tulishafanya top 10 ya wasanii wenye lips nzuri. Sasa leo watu wametaka kuona listi ya wasanii ambao wako na lips za ajabu. You know what it is. Make sure una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Okay. So aliyekamata nafasi ya tano bana ni mwanadada Ebitoke kutokea katika kiwanda cha comedy nchini Tanzania. Naambiwa huyu ni moja kati ya waigizaji ambao wana nyota tu, pengine bila kuwa na nyota tusingeweza kumfahamu huyu mwanadada. Structure ya sura yake imekaa kikomedi, hatuwezi kusema ni mbaya, no. Lakini watu wanasema kwamba katika watu ambao wana lips nzuri wanamuondoa Ebitoke na kusema kwamba si moja kati ya watu wenye lips nzuri, si akinuna wala akicheka lips zake hazina mvuto. Ni of course sio mbaya sana, lakini hazina ule mvuto kama ambavyo utamchukua Elizabeth Michael na kumweka hapo na kusema wenye lips nzuri. Of course mimi binafsi naona ana lips nzuri, lakini watu wamempigia kura na kusema kwamba Ebitoke hana lips nzuri. Yo, I don't know why, lakini pengine ndio maana ameshikilia nafasi ya tano kwa sababu ni nzuri, lakini sio nzuri sana. Mimi binafsi nataka kupingana na ukweli ambao wananchi wameudhihirisha wenyewe, wamepigia kura kwamba Ebitoke hana lips nzuri. Pengine labda filter, jamani, filter inakaaga hata mdomoni. Yeah guys, I don't know. Lakini pengine pia wameangalia katika hizi videos na picha ambazo zinamuonesha Ebitoke akiwa katika brand yake kama hivi ambavyo unaweza kumuona hapa. So wao wameangalia mdomo ukiwa katika unatural wake, pengine ndio maana wakaona bana Ebitoke hana lips nzuri kwa namna yoyote ile. Nafikiri mnaziona. Okay, sasa huyu ameshikilia nafasi ya tano kwa sababu lips zake sio mbaya, lakini hazina mvuto. Okay, turudi sasa ili tuweze kuangalia nafasi ya nne ameikamata nani basi. Zarina, utashangaa kwa nini basi wanasema Zari hana lips nzuri. Why, why, why? Sasa nikujuze tu kitu kwamba Zarina hajawahi kujikubali wala kuzikubali lips zake, hivyo akaamua kwenda kufanya surgery ya uso mzima ikiwemo mashavu. Angalia kwa karibu kabisa uone mashavu ya Zari, then angalia huo mdomo hapo ambavyo umefanywa. Diamond yeye alikwenda kupunguza mdomo wake, lakini Zarina amekwenda kuongeza lips zake. So ukiwakuta baba na mama Tiffah bana, wote wako plastic sana, they are so plastic. Zari amefanya plastic nyingi, lakini ya uso ikaja ikamharibu. Mwenyewe anajitahidi kupiga picha ambazo ni nzuri na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, maana hakuna mtu ambaye atapiga picha mbaya na kuposti, lakini deep down Zari hii surgery imemharibu kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa katika page yake huwezi kukutana na picha mbaya ambazo zitamuonesha Zari akiwa na lips mbaya, lakini ukweli ni kwamba Zari ameharibu lips zake kwa asilimia kubwa sana na ameshikilia nafasi ya nne kwa sababu hazijaharibika kwa kiwango kikubwa, hivyo bado ziko na mvuto endapo atazipaka lipstick, atazi remba remba, ataziwekea ile mirror face, unajua. So Zari ameshikilia nafasi ya nne. Ukiangalia hapo ni design kazi imetawanyika fulani hivi tofauti na zilivyokuwa awali. Of course hakupenda ule muonekano wake kwa sababu zilikuwa nyembamba sana, then akaamua kwenda kuziongeza yeye mwenyewe. Sasa tuachane na huyu, tuende nambari tatu. Aliyeshikilia nambari tatu ni nani basi? Aliyeshikilia nambari tatu ni huyu hapa Amber Lulu. Lulu bana ana zile lips ambazo watu wengi wanaaminigi kwamba ni nzuri, lakini sasa za Lulu ama Amber Lulu zimezidi, yani nyama imezidi kilo, kilo zimezidi hapo, ndio maana watu wakapigia kura kwamba Amber Lulu aingie katika watu ambao hawana lips nzuri. Ukiziangalia vizuri utaona kilo zimezidi bana hapo. Na mimi bana haya mambo nimeyatoa kwenye kura zenu nyie wenyewe. Of course kuna mtu ambaye anaweza akaona uzuri wa hizi lips, lakini kuna watu wengi wameona hizi lips sio nzuri. I don't know, mimi sitaki kuweka maoni yangu, lazima tuheshimu maoni ya watu wengine. Unaona lips hiyo ya juu ina nyama mzigo kilo, lakini ya chini kidogo imejaribu kupungua. So watu wakasuggest kwamba Lulu akae namba 3 bana, kutokana na kura ambazo zimepigwa na wananchi. Ehe.
Amber Lulu huyo bana ameshika nafasi ya tatu kwa kuwa na lips mbaya kuliko wanawake wengine wote hapa Bongo. Lips zenyewe ndo hizo. Okay, turudi sasa katika nambari 2, alafu pia nitakupa mtu mmoja wa bonus ili uweze kuenjoy huko. Aliyeshikilia nambari 2 ni huyo hapa, Hamisa Mobetto. Yeye hajafanya surgery ya sura, I mean hajafanya surgery ya mdomo kuongeza lips kwa sababu lips zake always zinakuwaga ni nyembamba, lakini hajapata ile tamaa ya kwenda kuhangaika na kuongeza lips, eh. Yeye amejikubali na amejiamini hivyo hivyo, hata kama mtamcheka mtajua wenyewe, lakini lips zake ndo hizo hapo. So siku hizi bana, kina dada wana utaalamu mmoja hivi. Mfano Hamisa Mobetto ana lips nyembamba, lakini ukiangalia vizuri utaona hapa amepaka lipstick imekuwa ime oversize mdomo ili aweze kuongeza tu na kuonekana kwamba yuko na mdomo mkubwa. Nafikiri mnaweza kuona lipstick juu ya mdomo hapo, eh? Wanapaka juu ya mdomo kutokana na kwamba hawajiamini wala kujikubali kutokana na lips zao. So Hamisa ameingia katika watu wenye sura nzuri, of course sura nzuri anayo, lakini lips amekosa lips na ameingia kwenye list ya watu wenye lips mbaya. Anajitahidi sana kuzitengeneza kwa kuongeza lips hapo juu, I mean lipstick hapo juu ili ziweze kuwa nzuri walau, lakini ndo hivyo bana, unaambiwa kizuri hakikosi kasoro. Naamini watu wengi mtakomenti vibaya kwenye hii kwa sababu tumewazungumzia mabosi zenu, but calm down guys, it's just for funny. Na huyu ndio ameshikilia nambari 2. So guess who is number 1? Na kwa nini amekuwa namba 1? Yaani wewe stay tuned there ili uweze kujua nani ameshikilia namba 1 na kwa nini ameshika hiyo namba 1 wakati awali asingeweza kuwa namba 1 kama angejiacha kama ambavyo angekuwa. Okay, so tunarudi ili kuweza kumpata nambari 1 then tumpate wa bonus. Huyu hapa mwamba, huyu hapa. Yaani picha inajieleza, picha ni la kivita, picha ni la kutisha kabisa, mnaliona nyi wenyewe. Mdomo nyama kilo 1 kabisa imewekwa hapo mdomoni kwake, na hii sivyo Uwoya alivyozaliwa hivi bana. Unaambiwa Uwoya amekwenda kufanya masurgery yale wanaita non-surgical surgeries hizo. Kwa hiyo amekwenda Kenya ndiko alikofanyia upasuaji wa mdomo wake huu, na sana sana ni kujaza tu zile lip fillers za kwenye mdomo ili aweze kureshape mdomo wake, maana hizo dawa bana, unaambiwa ukiziweka na unaweza ukaumbaumba vizuri mdomo wako, ukaumba vile we unataka, lips zako zikakaa vile we unataka. So Uwoya amekwenda kufanya hiyo kitu huko Kenya bana, na hajawahi kuconfirm kwamba kweli ameshawahi kufanya surgery aina yoyote, isipokuwa yule daktari hana siri nyie. Kuna siku kwenye page yake tu, siku isiyokuwa na jina, mara pap tukaona picha ya Uwoya iko pale na daktari akimshukuru kwa kile ambacho aliweza kumfanyia. Sometimes unaweza ukadhani lips za Uwoya zimekaa vizuri, lakini deep down hazijakaa vizuri, na hii ni kutokana na surgery aliyoifanya. Kwenye kuongea anajitahidi sana kuziminya minyi hivi, kuziremba remba hivi ili zisikae vibaya, lakini ukweli ni kwamba Uwoya amekwenda kuharibu kabisa muonekano wa lips zake, na ndio maana ameweza kukamatia nambari 1. Watu wengi waga wana comment na kusema kwamba Uwoya ameharibu lips. Jamani, alikuwa na lips nzuri tu maskini, sijui ni kitu gani ambacho kimemfanya dada Uwoya aende akaongeze lips wakati alikuwa na lips nene. Pengine hawakuelewana na daktari, labda alimwambia daktari nataka muonekano mzuri, daktari ndo ameshazoea kuwaongeza watu nyama za mdomo akamuongeza. Okay, so kama una chochote kile ambacho unatamani tukifanye kwenye top 10, make sure una drop comment yako hapo, tuambie unataka nini kwenye top 10. Then usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Then tukutane next time.